Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia,
Rafiki yetu, mtazamaji wetu, tunakukaribisha sana tena siku ya leo kwenye masomo yetu haya ya kujifunza Biblia kwa kutumia mwongozo. Leo tuko kwenye somo la Juma Alhamisi, wimbo wa Musa na Miriam.
wimbo wa Musa na Miriam. Sawa,
Wimbo wa Musa na Miriam. Basi kabla tujaendelea na masomo yetu, tupate kuomba. Baba mwema, Mungu wetu mtakatifu, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa upendo wako na wema wako. Umetuleta tena siku ya leo utufundishe masomo haya sawasawa na mapenzi yako. Unapotufundisha Baba, tunaomba utupe usikivu na tunamkumbuka mtazamaji wetu naye apate haya masomo sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
amina. Unapenda kuimba?
Napenda kuimba.
Yaani ungekataa ningeshangaa, kwa sababu wenzetu Wajaluo kuimba ni asili.
Nashukuru.
Ungelikuwepo pale bahari ya Shamu, kile kitisho ambacho kilikuwa kinaleta huzuni, hofu nyingi na matetemeko, sasa kimetoweka. Kweli mdomo wako hautapanuka kwa tabasamu, lakini ukiachilia pia kelele za furaha, shangwe, ndelemo, vifijo,
Na kila kitu lazima, ni lazima, ndivyo ilivyokuwa.
lazima. Ndivyo ilivyokuwa. Unajua, hatari ilikuwa inaonekana kana kwamba ni kweli. Vumbi lilikuwa wakiangalia hivi nyuma wanakuta vumbi limepanda, farasi na wenye hasira, mnaenda wapi?
Kweli mafarasi yani wanakuja.
Farao pamoja na jeshi lake wanakuja. Unajua kilichotokea? Si aliwaambia songeni mbele, Mungu atawapigania. Lile wingu ambalo lilikuwa linawaongoza liko mbele, likaja hapa nyuma, huku likawa linaleta mwanga, maana usiku linakuwa ni torch. Kwa wana wa Israeli mbele ni mwanga, songa mbele, songa, wanasonga mbele, mwanga. Hawapumziki, wasemi jioni, wanasonga mbele.
Kwa Wamisri, kwa Farao giza.
Huku hawaoni njia, hawaoni maadui zao, hawaoni maadui zao, wako mbali, wako karibu. Umeona tekniki za kijeshi Yahwe anazozifanya akiwa katika mapambano ya mwisho na miungu ya Misri na Farao na kiburi chake.
Na Farao.
Lakini to make the story short, si wakawa confused, maana Mungu huwa anacheza na akili ya maadui zetu. Wao wakadhani kwamba tunafanikiwa. Oh, wanapiga mwendo zaidi, wanasema
Wamepitia hapa, wamepitia hapa.
Yahwe anawapigania. Lakini Mungu akawachanganya tena zaidi, wakawa badala ya kusonga mbele wakawa wametoa tairi za magari yao. Hizi ni simulizi zingine za ndani tunazipata huko, lakini hawakuweza kuwafikia wana wa Israeli. Wana wa Israeli wanazidi kusonga mbele. Mwishoni, maana ule mkono ulionyanyua bahari, je, ikapatikana nchi kavu, wakapita. Mkono huo huo asubuhi yake ukanyanyuliwa wa Musa, ile fimbo ile iliyofanya zile ishara mapigo 10 ikanyanyuliwa. Wale wa mafarao au Farao na watu wake wote wakiwa ndani ya nchi kavu, ndani ya bahari, walijua nao watapita.
Baharini.
Unaiga, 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 haviigiki hivi.
Unaiga.
Maji yakaja yakakutana nao pale. Piga picha pale. Ulikuwa na hofu na kitisho, ndio hiki hapa. Kunywa maji pale, wimbo unatoka utoke.
Wimbo lazima utoke.
Sasa walitangulia wanawake wakicheza na Miriam akiwa anawaongoza, na wakaimba wimbo kama huo, wimbo wa Musa
Na Miriam.
15. Hebu twende pamoja kidogo, hata kama tutamaliza wote, lakini hebu tuirike. Ni wimbo sasa, tunafanyaje?
Ni wimbo, ni wimbo, ni wimbo.
Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema.
Nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini.
Hebu izungumze kama vile unajidai vile, amewatupa baharini.
Bwana,
Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini.
tunapokezana. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu; ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza.
Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake.
Magari ya farasi Farao na jeshi lake amewatupa baharini. Maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu
Vilindi vimewafunikiza, walizama vilindini kama jiwe.
kama jiwe. Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari ya uwezo. Bwana, mkono wako wa kuume wawasetaseta adui,
Kwa wingi wa ukuu wako wawaangusha chini wanaokuondokea. Wapeleka hasira yako, nayo hawateketeza kama mabua, huwateketeza kama mabua makavu.
huwateketeza kama mabua makavu. Kwa upepo wa mianzi ya pua yako maji yalipandishwa, mawimbi yakasimama juu ya wima mfano wa chungu, vilindi vikagandamana ndani ya moyo wa bahari.
Adui akasema, nitafuatia, nitapata, nitagawanya nyara, nafsi yangu itashibishwa na wao. Nitaufuta upanga wangu, mkono wangu utawaangamiza.
Ulivuma kwa upepo wako, bahari ikawafunikiza, wakazama kama risasi ndani ya maji makuu.
Ee Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu?
Ulinyoosha mkono wako wa kuume, nchi ikawameza
Wewe kwa rehema zako umewaongoza watu
uliowakomboa.
uliowakomboa, kwa uweza wako uliwaelekeza hata makao yako matakatifu.
Kabila za watu wamesikia, wanatetemeka, wakao Ufilisti utungu umewashika.
Ndipo majumbe wa Edomu wakashangaa, watu wa Moabu wenye nguvu tetemeko limewapata. Watu wote wakao Kanaani wameyeyuka.
Hofu na woga umewaangukia. Kwa uweza wa mkono wako wanakaa kimya kama jiwe, hata watakapovuka watu wako, e Bwana, hata watakapovuka watu wako uliowanunua.
Utawaingiza na kuwapanda katika mlima wa urithi wako, mahali pale ulipojifanyia, ee Bwana, ili upakae, pale patakatifu ulipopaweka imara, Bwana, kwa mikono yako.
Bwana atatawala milele na milele.
Amina.
Sasa huu wimbo mimi siamini kwamba walikuwa naimba ule wimbo na zile sauti za chini na za unyonge. Ulikuwa ni wimbo wa ushindi. Umeona mada kuu katika wimbo huu, Yawe ni nani?
Yawe ni
Ni mkuu kuliko miungu yote.
mkuu.
Aha. Umeona alichofanya kwa Farao?
Ndio
Amewadhoofisha, amewafedhehesha, amewashusha chini,
amewadhoofisha, amewatupa baharini.
Aha. Kwa wana wa Israeli amewafanyaje?
Amewatukuza, yani amewakomboa.
Amewakomboa. Aha, amewanusuru, amewakomboa, amewavusha. Haya, maadui waliosalia Edomu, Moabu, Kanaani, Ufilisti wote kule wamepata ujumbe gani?
Walishangaa, wakaogopa,
Na hapo
na wakatetemeka.
alipo wanatetemeka,
Na kwa sababu wanamiliki Kanaani wakaanza kuyeyuka.
maana wanakuja huko sasa.
Wanakuja kama wamefanya hivyo huku kwetu, je?
Na maneno ya wimbo yanaonyesha imani kwamba Mungu unaenda kuwapanda kwenye mlima wako mtakatifu ili upate kukaa nao. Huu mlima mtakatifu, Edeni nayo ilikuwa kama mlimani vile. Ha, mlima gani mwingine unaokumbuka? Mlima mtakatifu
Mlima Saituni.
Sayuni, mlima Sayuni.
Mlima Sayuni, mlima Sayuni.
Huu wimbo unaimbwa tena katika Ufunuo 15. Kuna wimbo unaotajwa unaokumbushia tukio kama hili, mstari wa 2 mpaka wa 4. Tena nikaona 15. Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye ushuhuda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake, na kwa hesabu ya jina lake, na kwa jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu.
Nao wauimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa Mwana-Kondoo wakisema, ni makuu na ya ajabu. Twende malizia pale.
Matendo yako, e Bwana Mungu Mwenyezi, ni za haki na za kweli, njia zako, e Mfalme wa mataifa.
Aha. Safi. Amina. Ni nne.
Ni nani asiyekucha, e Bwana, na kulitukuza jina lako?
Ehe. Ehe. Nani?
Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu.
Mtakatifu.
Kwa maana mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako, kwa kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa.
Ehe. Matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa. Sasa umeona ulinganifu wa kandoni mwa bahari ya Sham
Ehe. Na mwisho wa
na kandoni kwenye bahari ya kioo pale mlimani Sayuni pale.
mlima bahari ya kioo.
Wimbo wa ushindi, wimbo wa ushindi, wimbo wa ushindi dhidi ya Farao na mataifa Moabu, Edom kule nini wanashangilia.
Farao.
Huyu ni mwana kondoo, amewashindia kutoka wapi?
Kutoka Babeli,
Amewashindia kutoka kwa maadui gani?
kutoka
Yule mnyama wa Ufunuo 13, joka, Ufunuo 12, tuseme wanyama wote wa Ufunuo 13 pale.
joka.
Na wale wote ambao walikombolewa sasa kutoka mikononi mwa hawa Farao wa leo na Misri ya leo sasa, ndio ambao wanakaa wanamtukuza Mungu kupitia Musa na mwana-kondoo.
Kwa hiyo Musa ameungana na mwanakondoo.
Kwa hiyo huyu mwana-kondoo ni Musa wa pili, amewavusha.
Ndio.
Sasa naomba niulize, tuimbe tusiimbe au bado?
Twin.
Mwana-kondoo ameshachinjwa.
Ameshachinjwa na ameshashinda Pasaka tayari.
Pasaka tayari. Hiyo tushajifunza. Lingine, Farao si alikuwa anatufuata bado? Anatufuatafuata. Ushindi tayari tushahakikishiwa ameshakufa. Nani huyu Farao, huyu Farao amebwagwa chini na nguvu zake zimenyang'anywa. Sio tishio tena.
Sio tishio.
Una uhakika sio tishio tena?
Sio tishio.
Tunaweza kusimama na kuimba kabisa vinubi, tumemshinda. Nani kama yao? Ameshamaliza kazi.
Nani kama yeye amemaliza
Hapa hapa Ufunuo hiyo kitu inazungumza hiyo kwenye Ufunuo hiyo kitu kweli?
kwenye Ufunuo?
Kuna mahali imezungumza kitu kama hicho. Sio tukawa tunajidanganya bure. Alafu jamaa akatokea kwa nyuma tena.
Matendo yako e Bwana Mungu Mwenyezi ni za haki. Wanakubali, wanasarenda. Ameshinda kwamba matendo yake ni za haki.
Labda hii ndio itakayokuja baadaye atakapokuja labda mara ya pili. We, sasa hata sasa hivi tunaweza kushika vinubi kweli?
Usiposhika ni wewe, kwa sababu sasa hivi,
Wewe unashika, una sababu gani? Wapi? Sababu nakusikia.
sababu kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu, kwa maana mataifa yote watakuja.
12, ngoja nikupatie. Ufunuo 12. Yule joka, Farao si ni joka, ila kajoka kadogo kana mezwa na joka kubwa.
Ndio.
12, Ufunuo 12 mstari wa 9. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa sio sasa lini sasa? Ya baadaye ya sasa.
Ya sasa hivi
Sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo yake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Kama ametupwa, ameshatupwa tayari, vinubi havitaki kuchukulia na kuimbia, au hajatupwa?
Vinatakiwa kuchukuliwa. Ametupwa, ameshinda,
Mwanakondoo ameshinda bado, amemtupa joka kwa kupitia nini?
amemtupa.
Maana pale Farao yale maji joka alishindwa kwa yale maji. Kitu gani ambacho tunaweza kusema hiki kimemaliza nguvu, shetani ametupwa kweli? Tunaweza tukamsifu Mungu.
Ufufuo, amekufa na kufufuka.
Amekufa na kufufuka. Sasa mbona anadanganya?
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana.
Kwa hiyo hana nguvu, amenyang'anywa nguvu.
Hana nguvu, amenyang'anywa nguvu.
Kwa hiyo tunashughulika na maiti zinazosumbua watu, nyoka ambaye kichwa kilishapigwa.
Hamna sababu ya kuhofu na isipokuwa kumwogopa Mungu.
Hamna sababu.
Mcheni Mungu na kumtukuza.
Mcheni Mungu na kumtukuza.
Sasa hukumu yake imefika.
Sasa kingine, kumbe hawakupenda. Kwa neno tulishinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Na neno kufa. Wako tayari kumwimbia Mwokozi, kumshuhudia Mwokozi aliyeshinda, hata kama wabishi wanasema basi tunakuchinja.
Wameshinda.
Ila ukweli ni kwamba nishashinda.
Shashinda.
Hakuna cha kunitenga na upendo wa Kristo, hata mauti yenyewe. Kwa nyimbo zinaweza zikaimbwa hata gerezani.
Ndio.
Ameshinda.
Ameshinda.
Hata mnyama akiunguruma kama simba kabisa,
Alishashinda. Hizo ni kopi tu.
ameshashinda. Ni simba koko.
Simba koko.
Rafiki yangu, mimi nadhani yatosha kusema ni wakati wa kuimba, wa kuendelea kusonga mbele tukimsubiria mwana kondoo ajidhihirishe, maana sasa hivi haonekani, watu wanabishabisha, hata sisi hawatutambui. Ni wakati wa kuimba, kumshangilia, kumkiri Yesu, kukiri wokovu tuliopewa, na hatutadanganywa kwa lugha nyingine na kuingia chaka.
Hatudanganyiki.
Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru kwa ajili ya neno hili. Ikiwa kama kwa namna yoyote tuliahirisha wimbo huu tukisema ni baadaye, maana haijawa bado, tunasahihisha kwa jina la Yesu. Na ikiwa kama kuna yeyote Baba anashindwa kuimba kwa sababu ya machungu anayoyapitia leo hii, kwa damu ya Yesu nenda kamtakase, kampatie nguvu mpya ya kutembea, maana hakuna kurudi nyuma, na kusimama pamoja na wewe katika upande wa walioshinda. Tubariki tena tunapoingia katika wiki nyingine, au kesho tunaporudi kwa ajili ya mjadala, tayari kwa ajili ya wiki nyingine ya masomo mengine kama haya. Ni katika jina la Yesu, amina.
Basi mtazamaji wetu, hapo ndipo tumefika mwisho wa masomo kwa wiki hii, siku ya Alhamisi, na kesho tunakuja kwa ajili ya kufanya summary, muhtasari na kujibu maswali yanayopatikana. Ila Ijumaa jioni saa 3 tuna mjadala. Unakaribishwa sana WhatsApp pate kujadili haya masomo yetu. Mwenyeji wako nilikuwa mimi Geoffrey Omondi.
Nami Enos Mwakalindile.
Mungu aendelea kutubariki.
Amina.
Karibu sana.
Amina.